Jeshi la polisi mtamchukua mtendaji wa kata, nyanyuka.
Yaani inafika mahala unanisainia mimi nipo, sijasafiri, siumwi, shida nini? Akasema nani mheshimiwa diwani, hii pesa wewe unafahamu tunaenda kufanyia nini?
Maana yake ni kwamba itakuwa tuangalie sahihi zote za mkutasari. Je, niliforge ni sahihi za wajumbe wengine wote?
Sasa nyinyi mtakwenda kujiridhisha kama jeshi la polisi, muende mkalichunguze hili jambo.
Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Kwa hiyo kuna taarifa kuhusiana malalamiko kuhusiana na issue ya kufoji saini ya mheshimiwa diwani na hatimaye pesa zikaenda zikachukuliwa benki kiasi cha shilingi 530,000. Mimi kama kiongozi, baada ya kuwa nimepokea malalamiko hayo, nikasema ninahitaji nimuite mtendaji wa kata, watendaji wa mitaa pamoja na mheshimiwa diwani mwenyewe ili kusudi sasa aweze kutuambia, na baada ya hapo mimi kama kiongozi nitaona ni njia gani ambayo napaswa niichukue ili kuhakikisha kwamba hili tatizo tunalifanyia kazi. Nichukue nafasi hii kuweza kumkaribisha Mheshimiwa diwani wa kata ya Chemchem, Mheshimiwa Rehema Kabata, aweze kutuelezea juu ya hii issue ya kugushiwa kwa saini yake na hatimaye pesa kiasi cha shilingi 530,000 kutolewa kwa ajili ya malipo ya vifaa vilivyochukuliwa kwenye ukarabati wa choo. Mheshimiwa diwani, karibu.
Waliponieleza hivyo nikasema sasa kama hela imetoka nani kasaini muktasari? Wakasema kwani wewe maana ufahamu? Nikamwambia mimi sifahamu. Nikachukua simu nikampigia mtendaji wangu. Nilipompigia simu mtendaji, mtendaji akasema mheshimiwa ulisaini. Nikasema sasa mimi nimekuwa mpumbavu nisijue kama nimesaini au sikusaini. Basi akasema mimi naenda kwenye kikao, nikitoka huko nitakuja. Lakini sikumuona. Jumatatu nikawa nimeenda ofisini. Nilipofika ofisini, kiukweli niliongea naye, nikamwambia mtendaji, mbona mimi naona kama dharau nataka kuzidi? Yaani inafika mahala unanisainia mimi nipo, sijasafiri, siumwi, shida nini? Akasema nani mheshimiwa diwani, hii pesa wewe unafahamu tunaenda kufanyia nini na kazi zake unazifahamu. Na nikiri kwamba matumizi yake nilikuwa nayafahamu kwa sababu ni vitu ambavyo vilikuwa vimeshajadiliwa huko nyuma na ikaonekana kwamba vinatakiwa vikachukuliwa hivyo vitu. Nikamwambia hata kama nafahamu, lakini changamoto kwamba kwa nini ugushi saini yangu? Na mimi hapa nilipo mimi najifahamu mimi nilivyo. Wewe umefika mahali unanidharau mimi kwa sababu kama mwanamke au unanionaje? Yaani kiukweli mtendaji wangu hakuonyesha kama kaguswa na lile jambo au kama vile labda jambo limemuumiza, hakuonyesha hilo jambo. Yaani hakuonyesha kama kujali. Binafsi nilikaa pale nikamweleza Zai, lakini baadaye nikatoka nikasema mimi huwa sipendi kuumia peke yangu. Nikatoka nikaenda kumweleza mstahiki meya. Mstahiki meya akaniambia hivi, mheshimiwa, hili ni tatizo kwa sababu leo umejua kuna hela imetolewa, lakini kuna siku nyingine inaweza katoka hela wewe usijue. Sasa utajikuta umeingia kwenye matatizo makubwa. Akasema sasa hapa cha kufanya kamueleze mkurugenzi. Kwa hiyo mimi nilichofanya, mimi nikawa nimeenda kumueleza mkurugenzi, mkurugenzi akaniambia andika barua ije hapa. Kwa hiyo nikawa nimeandika barua nikapeleka kwa mkurugenzi. Nilipopeleka basi sikuchukua tena hatua zingine zozote kwa kweli, nikawa nimekaa kimya mpaka jana waliponipigia simu ukaniambia kuna shutuma umeshazisikia juu yangu, lakini nimekaa kimya sijakufikishia imekaaje hiyo. Kwa hiyo kifupi, mkuu wa wilaya ni hivyo, kwa sababu sisi tuliingiza pesa milioni 1 kama na milioni 15 kwenye kata ya Chemchem ambayo ni katika ukarabati wa vyoo. Tulikuwa tunakarabati choo cha Kachoma, Mkulima na taasisi. Kule kote tunafanya kazi tu vizuri. Na hata hapa taasisi tumeenda tu vizuri. Sasa mimi nikaja nikashangaa siku ya mwisho kwa nini imetokea hivyo. Na bahati mbaya sana hata nilipokuwa namuongea mtu aliyenifanyia yani hilo tukio, yani hakuonyesha kama yani namgusa, yani kama vile ni kitu tu cha kawaida.
Kwamba Mheshimiwa diwani anasema hii signature saini sio ya kwake yeye.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa katibu tawala, wajumbe wote wa kamati ya ODC kata ya Chemchem. Awali ya yote niseme tu kwanza nasikitishwa sana na jambo lenyewe. Na mimi ni declare tu kwamba niseme jambo hili ni jambo la kisiasa tu kwa sababu ya mwelekeo wa uchaguzi wa 2020. Kwa kipindi chote niseme with confidence sijawahi kufanya.
Tunachosema hivi, jibu kwamba ni signature hii.
Naenda kwenye majibu mkuu, kwa sababu nimepewa nafasi ya kuzungumza na tuko kwenye media, naomba nipewe nafasi na mimi niseme.
Ngoja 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 basi, ngoja ngoja basi, ngoja basi. Ngoja basi. Nachosema kwamba tunaangalia kwenye hii signature. Issue kubwa ni signature ya kuhusu kufojiwa.
Sio kweli.
Basi hapo hapo.
Na kama ni signature maana
Basi hapo hapo basi. Basi sio kweli, basi hapo hapo basi.
maana yake ni kwamba itakuwa tuangalie Sahihi zote za mkutasari, je, nilifoji ni sahihi za wajumbe wengine wote? Kama niweza, maana kwamba nimeambatisha muktasari yote, vikao vimefanyika. Iangaliwe sahihi, na document zipo za kutosha hapa.
Haya.
Tumefanya vitu vingi sana na ushahidi wa vitu hivi vyote. Angalia sahihi zake hizi.
Haya. Haya. Haya.
Na nitaka niende mbali zaidi nielezee hiyo kitu.
Ngoja. Tunaongelea juu ya swala la kufoji. Kwa hiyo muhusika ni huyu hapa. Jeshi la polisi mtamchukua mtendaji wa kata, nyanyuka. Mtakwenda kufanya uchunguzi kuhusiana na malalamiko haya ya kufoji muhtasari na hatimaye kwenda kuchukua hela benki. Kwa kesi shilingi 530,000 kimechukuliwa benki. Na hii signature mheshimiwa diwani amekataa, anasema signature saini sio ya kwangu mimi. Kwa hiyo hapa kuna element za kosa la kugushi ambalo kwa mujibu wa penal code ama kanuni zetu za adhabu hilo ni kosa la jinai. Sasa nyinyi mtakwenda kujiridhisha kama jeshi la polisi, muende mkalichunguze hili jambo. Mshalichunguza, mkijiridhisha, mchukue hatua ikiwa ni pamoja na kumfikisha kwamba mmemfikisha mahakamani haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo ninatarajia kwamba uchunguzi ndani ya siku mbili utakuwa umekwisha kukamilika, na baada ya hapo kama ni forward jalada, mforward jalada hili katika vyombo vyetu vya kutoa haki. Na nirudie kwa watendaji wa kata wengine wenye tabia kama hizi kwamba serikali katika ngazi ya wilaya haitasita kumchukulia hatua mtu yeyote ambaye atajihusisha na swala zima la kufoji saini ama michezo kama hii ambayo tumeiona katika kata yetu ya Chemichemi.